Tunaendelea kuongea na viongozi wa timu na kampani nzima ya Mashujaa FC kutokea Kigoma kama kawaida. Mkuu, unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Ramadhani Musa AKM Zanzibari.
Ehe, katika timu hii ya Mashujaa FC kutoka Kigoma, wewe una nafasi gani hapa?
Mimi ni mwenyekiti wa kundi la uhamasishaji tawi la Mwandiga FC kama ulivyoona bango likitembea. Yep.
Unajisikiaje kwanza kupata ushindi?
Kwanza najisikia furaha sana, japokuwa matokeo tulikuwa tunatarajia ya uhakika. Hata hivyo wamejitahidi kufuta goli moja, walikuwa ukiona wachezaji wanahangaika pale uwanjani kufukua mizigo ya babu. Kwa hiyo wamepunguza idadi, lakini tulikuwa tuna magoli mawili.
Au sio? Yaani kwa kipi kinakufanya uamini kwamba mlikuwa tayari mmeshashinda, ushindi tayari mlikuwa nao mkononi?
Kwanza tumekuja Mbeya kama nyumbani. Yaani tumekuja Mbeya kutoka Kigoma kama nyumbani. Kule kwetu sisi tumekuja na mtaji. Nyumbani tumewapiga 3-1, kwa hiyo tumekuja na mtaji wa goli 2-0. Na hapa tumekuja tumewapiga goli 1, kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika. Tulikuwa tuna asilimia karibuni 65 mpaka 70 ya ushindi, na ndicho kilichotokea.
Mmeshapanda ligi kuu tayari.
Tumeshapanda tayari.
Vipi kuhusu Simba na Yanga wakikanyaga Kigoma? Sasa bila kuambia.
Sisi kwanza tuna rekodi. Simba huyo kasha kufa. Ameshafungwa na Mashujaa uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Mara nyingi tu.
Tuna kumbukumbu yangu kwa umri wangu mimi alikuwa amekufa goli moja. Nafikiria hapa mnaelewa hilo. Na sio miaka mingi, haizidi miaka 3 imepita.
Lakini una kipi cha kuambia mashabiki wa Mbeya City leo?
Mimi nachoambia Kigoma imekuwa ni wavumilivu kwa muda mrefu sana. Tuna takriban miaka 21 hatujaingia ligi kuu. Kwa hiyo kupigana kwao ilikuwa haina tija. Wangefungiwa au kufutwa kabisa kwenye kushiriki ligi daraja la kwanza. Wao wavumilivu, wajipange kama sisi tulivyojipanga miaka 21 iliyopita.
Mwanzoni kipindi tunaongea mliniambia kwamba leo Mbeya City anakufa mawili, lakini Mwenyezi Mungu amewabarikia limoja. Una kipi cha kuambia mashabiki kindakindaki wa Mashujaa FC kutoka Kigoma?
Mimi nachoambia mashabiki kindakindaki kutoka Kigoma, kwanza haya matokeo goli 2-0 wanayajua na wametutuma na wakaa wamekaa kuangalia TV wakajua ni goli 2 zitaingia. Sisi tunawatakia kwanza watupokee kwa mapokezi yaliokuwa makubwa. Tunaondoka Mbeya kibabe kama unavyoona, tupo Mbeya kama nyumbani. Tupo Mbeya kama nyumbani.
Amewafunga lakini ni kama nyumbani.
Kama nyumbani yani. Ndio maana tumeshinda na tumeshangilia hapa sisi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.